Mjomba, SWAUMU ya leo, yaani hapa kichwa nasikia kwani hapa saizi saa ngapi?
Yaani kwanza hapa saizi ndio kwanza saa 7. Mi mwenyewe leo sijui imekuwaje tu mjomba, naisikia midiovyoliko isiyokuwa ya kawaida. The kind of diovyolling that I feel in my stomach I never seen before. Kwani saizi mjomba, kwani leo imekuwaje? Au kwa sababu jua kali?
Sema sio mbaya, inshallah Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi katika SWAUMU zetu, au vipi mjomba?
Amin, hata mimi naamini hivyo shehe wangu, tutatoboa tu.
Hilo linashuka.
Nini tena mjomba, usije ukajitengua uzu ujue.
Hapana, ni katika hali ya kawaida tu. Hilo linashuka.
Shemtoi, kwani una shida gani mjomba? Kama umeshikwa na haja siuende msalani, usije ukaniharibia hali ya hewa hapa.
Hapana, sio hivyo mjomba. Utumbo mwembamba unauita utumbo mnene. Anko, utumbo mnene unaitika abe, alafu muungurumo unatokea. Ndio maana nakwambia mjomba, hilo linashuka.
Mi mwenyewe hiyo hali naisikia, ila navumilia.
Kwanza leo tutapika iftari gani mjomba?
Kama unavyoona mwanangu, geto jeupe, hakuna chochote zaidi ya unga.
Basi tufanye mchakato mapema, tutafute sehemu anakofutulisha.
Sema nimechoka kishenzi mjomba, ila sio mbaya, twenzetu.
Ashumani!
Athumani yupi? Nyiwe kina nani?
Maulama.
Maulama!
Na ni nani kawaruhusu kuingia kwenye kambi ya jeshi?
Shemtoi huyo.
Kitundu shintaje, jizungumzie we
Wewe umesema hapa kwa mjomba wako.
Kwani nyie mnataka nini?
mwenyewe mjomba. Sisi tumekuja kufuturu.
Sisi hatufuturishi. Hii ni kambi ya jeshi na mmeingia hapa bila ruhusa.
Wewe ni nani?
Mimi mwanajeshi, kwani wewe combat uioni?
Wewe Ashumani.
Mwanajeshi sauti kama njiwa.
Kwa namna gani?
Kwa namna ya chogo.
Kamanda Hamdala, njoo huku kuna mabwabu amejitusu.
Yes, kamanda.